Askofu Dr. Edward Mwaikali ameongoza ibada ya kwanza Kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki mkabala na Chuo Kikuu Theophil Kisanji TEKU baada ya kufukuzwa kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde, pia kukamilisha makabidhiano ya mali Dayosisi Juni 22 mwaka 2022. Askofu Dr. Edward Mwaikali ameongoza ibada hiyo ambayo pia imehudhuriwa na mchungaji Dr. Nyibuko Mwambola, ambapo Askofu Dr. Edward Mwaikali amesema kwa sasa mgogoro umekwisha, hivyo ni wakati wa kuhubiri neno la Mungu kwa upendo.
Leo patachimbika hapa kabisa. Leo tunayo ibada moja tu, kwa hiyo leo ni kusifu, leo ni kucheza, leo ni kusikiliza neno la Mungu kwa furaha. Bwana asifiwe. Jumapili zitakazofuata tutaangalia utaratibu, lakini leo tunayo ibada moja. Kwa hiyo leo kwa kweli tunajiachia mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Na yeye anasema kwamba walipo wawili au watatu wakilitaja jina lake, yeye yupo katikati ya hao. Mungu yupo katikati yetu. Yeye ndiye mchungaji mkuu na ndiye mhudumu wetu asiyeonekana kwa macho yetu wanadamu. Bwana apewe sifa. Basi naomba nyosha mkono wako, endelea kumwomba Mungu, mwambie Mungu, takasa mahali hapa pawe mahali patakatifu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neema na rehema. Asante kwa ajili ya upendo wako Bwana. Hata Mungu kutuleta mahali hapa Mungu ni neema ya kwako. Hata Mungu kutusaidia namna hii Mungu ni upendo wa kwako. Hata Mungu kutuamsha siku ya leo Mungu ni rehema za kwako. Tunakushukuru Mungu hata kwa ajili ya ndugu yetu Mwakalinga ambaye Mungu umempa neema, umempa upendo Mungu. Atupe sehemu hii Bwana, iwe sehemu ya kusanyikia. Bwana Yesu, tunapabariki mahali hapa Bwana. Ardhi tunakusemesha, ardhi ya mahali hapa tunakusemesha, ardhi ya mahali hapa tunakusemesha, ardhi ya mahali hapa tunakutakasa. Pawe patakatifu, jina la Bwana litakaswe, jina la Bwana litakutamka mahali hapa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bariki mahali hapa, bariki Bwana Yesu. Tunanyosha mikono yetu Bwana, tukitakasa mahali hapa, tukitakasa ardhi ya mahali hapa, ardhi ya mahali hapa usikie, ardhi ya mahali hapa una masikio, una macho usikie. Tunabariki mahali hapa pawe patakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bariki watu wote watakaoingia mahali hapa Bwana, wakifika mahali hapa Bwana wapate msamaha wa dhambi, wakifika mahali hapa Bwana wapone magonjwa yao, wakifika mahali hapa Bwana wafunguliwe, wakifika mahali hapa Bwana wakutane na uwepo wako. Ndugu zangu viongozi wa kanisa, kaimu katibu mkuu na mkuu wa jimbo, wachungaji wote, na kipekee mzee wetu Mwakatobe, wazee wetu wa kanisa, wainjilisti mliopo, kwaya zetu, kwaya kuu kipekee, nimefurahi kuwaona kwamba leo mpo pamoja na sisi. Kwaya ya uinjilisti mpunge mikono pale mlipo. Alafu kwaya ya Kesha Nami, kwaya ya Sifuni, kwaya ya vijana, kwaya ya kusifu na kuabudu, kwaya ya Maendeleo Band kutoka Isanga. Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani punga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, leo ndio siku aliyoifanya Bwana, na sisi tutaifurahia na kuishangilia.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nimshukuru Mungu sana sana, kama alivyosema mkuu wa jimbo, kwa ajili yenu ni nyote, kwa ajili ya kutuombea pasipo kuchoka toka mwanzo wa mgogoro huu mpaka siku hii ya leo. Hatujawa peke yetu. Hata tulipokuwa tumewekwa pale rumande na ndugu yangu Mambola, tulikuwa peke yetu kimwili, lakini kiroho mlikuwa pamoja na sisi. Mliendelea kutuombea, mliendelea kututia nguvu, na ndio maana tumeweza kusimama. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu, mengi ameongea ndugu yangu Mambola, lakini niseme kwamba ndugu zangu, shetani ameutumia mgogoro huu kama mtaji wake. Ametuzubaisha kila siku, tumeongelea mgogoro, mgogoro, mgogoro. Sasa yatosha, tuzungumzie kumhubiri Kristo. Na kwa kweli ndugu zangu wachungaji, hatutaongelea tena habari za mgogoro, tutaongelea habari za mipango ya kumhubiri Kristo na kulijenga kanisa lake Bwana. Bwana asifiwe. Wao wakitaka kuendelea kuzungumzia mambo ya mgogoro waendelee, tunawapa nafasi, tumewaachia. Lakini sisi kwa kweli tutaendelea kumsema Yesu kwamba Yesu ni Bwana tena Mwokozi wa maisha yetu. Bwana asifiwe. Ndugu zangu wa Kristo, kazi ya Mungu inafanywa na watu wachache, lakini wenye moyo, wenye kumpenda Mungu, wenye kujitoa, wanaijali kazi ya Mungu. Ni kweli tumeacha majengo mazuri, tumeacha mali nyingi ambazo tulikuwa tunazishikilia, lakini kumbuka hata wana wa Israeli, ndugu zangu, walipokuwa wanatoka Misri, waliacha hata magorofa, waliacha mali zao. Mahala pengine wanasema kwamba wanakumbuka hata vyakula vizuri walivyokula Misri, lakini bado waliendelea safari ya kwenda Kanaani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusonge mbele kumhubiri Kristo. Watasema mengi, hata wanaposema kwamba wale wako kwenye maturubai sawa, lakini tuna Yesu. Yesu hakai kwenye majengo, anakaa kwenye mioyo yetu. Anakaa kwenye mioyo iliyovunjika, mioyo inayotafuta uso wa Mungu. Tutaendelea kumwabudu Mungu kwa upendo na kwa amani. Alafu ndugu zangu, tuendelee kuomba rehema kwa Mungu, tuendelee kuomba amani kwa Mungu, tuendelee kuomba upendo kwa Mungu. Mkazo wa kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri Afrika Mashariki ni upendo, amani, mshikamano na kumhubiri Kristo. Mkazo wake sio kutukanana, sio kuhubiri mambo ya mgogoro. Mkazo wake ni upendo. Upendo utawale miongoni mwetu. Hata tukikutana na ndugu zetu wa upande ule tusiwakasirikie, tuendelee kuwapenda. Sisi sio adui yetu wale, adui yetu ni shetani aliyekuwa nyuma yao. Kwa hiyo tuendelee kuwabariki, tuendelee kuwapenda, tuendelee kuwasalimia na tuendelee kuwaombea kwa Mungu. Maana ndugu zangu, tupo safarini kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jambo la pili ambalo naomba nizungumze nisikasahau. Ndugu zangu, mwanzo ni mgumu, wote mnafahamu, wote mnajua wakati mwingine unaweza kuhamia kwenye nyumba yako ambayo haijaisha, haina madirisha, haina nini, lakini unahamia, unaishi mahali hapo. Mwanzoni wakati tunaanza ibada hii tulizoea kwenye utaratibu wetu wa ibada, inapofika kwenye ungamo la dhambi tunapiga magoti. Nitangaze tena, katika hali kama hii lazima tuchukuliane. Hapana, wakati wa kuungama tusimame tu, watu wa Mungu. Sawa sawa, watu wa Mungu, mna amani, lakini hulazimishwi. Kama unaona kwamba lazima upige magoti, piga magoti, lakini kwa kuangalia hali jinsi ilivyo hii, kwa kweli naomba tusimame. Jambo la tatu, ndugu zangu, leo mchana fellowship itaanza kama kawaida na morning glory itaanza kama kawaida kuanzia kesho na kuendelea, na vipindi vyote ambavyo vilikuwa vinaendelea kwa kweli kwenye ibada zetu vitaendelea kama kawaida, pamoja na mazoezi ya kwaya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo utaratibu tuliokuwa nao toka mwanzo utaendelea tena kweli kudumishwa na kuendelezwa kwa utukufu wake Bwana. Bwana apewe sifa. Nirudie tena kama nilivyoshukuru ndugu yangu, si rahisi kuwashukuru kwa kweli kwa maneno haya yanayotoka kwetu sisi wanadamu. Wapendwa wote mliohusika kupafanya mahali hapa pawe mahali pa ibada. Wapendwa wengi, wengine wametoa matofali kujenga choo, wengine wametoa mbao, wengine wametoa misumari, wengine wametoa chakula, wengine wamechanga fedha, wengine wamekuja kuomba mahali hapa. Kila mmoja aliyefika mahali hapa, ndugu zangu, ametubariki. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako asante kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Lakini ndugu zangu, kama nilivyosema mkuu wa jimbo, kazi bado inaendelea. Mwambie jirani yako kazi bado inaendelea. Niwaombe tena ndugu zangu, natamani jengo hili lifunikwe kwa muda mfupi, tusiendelee kupigwa na jua wala kufanya nini. Ninaomba kila Mkristo mwenye uwezo wowote ule angalau atusaidie bati moja na kuendelea, bati moja na kuendelea. Namuona mzee Sanga hapa anakuja kwa nguvu zote, tunafunika mahali hapa, anakuja Kajungu. Sikumuona mzee Mwaikuka, kumbe yupo.
Mimi jina langu naitwa Eliab Kawichi. Ibada ya leo imekuwa nzuri, ni ibada ambayo inamtukuza Mungu, haihitaji mashindano, ni jambo la kufurahisha kwa sababu watu wa Kristo wamekutana, wanaongea kumwomba Mungu. Na ndicho ambacho tulikuwa tunakiomba miaka yote kwamba huu mgogoro uishe, watu wasali kwa amani. Na ndicho ambacho kimefanyika. Na tunawaombea hata wengine ambao nadhani watu wakiomba kwa namna nyingine wanaweka vibaya. Mungu awasaidie.
Ibada leo ilikuwa nzuri sana. Nimefurahi kwa sababu ilikuwa na uchaji, ilikuwa na furaha, ilikuwa na amani. Tunashukuru, tumemtukuza Mungu kwa amani.
Kuanza kwa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki kunahitimisha marumbano yaliyodumu takriban miaka miwili, ambapo baadhi ya waumini wamebaki KKKT Dayosisi ya Konde na wengine kuhamia kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki. Kutoka hapa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki lililoko mkabala na Teku jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamango wa MbeyaYetuOnlineTV.
Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 3 tu kutoka barabara kuu iendayo nchini Zambia. Ina mandhari nzuri na mazingira bora ya kujisomea na kujifunzia, na inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Ni shule ya kidato cha kwanza hadi cha nne yenye mchepuo wa sayansi na biashara.
Arise Secondary School ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha kwanza na kidato cha tatu. Arise Secondary School imeshika nafasi ya 5 kimkoa na ya pili kiwilaya katika matokeo ya mwaka 2021 2022, na fomu za kujiunga na Arise Secondary School tutawatangazia zitakapopatikana.
Mawasiliano tupigie 0767 11 88 22, 0763 73 53 60 au 0768 33 16 85 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com.